Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo nimezipata ni taarifa za kiusajili. Kama tunavyofahamu kwa sasa tunajiandaa na msimu wa kimashindano. Msimu wa 2022 2023 ushamalizika na sasa ni msimu wa 2023 2024. Timu mbalimbali zinaendelea kufanya usajili mkubwa kwa ajili ya kujiandaa na ligi kuu na michuano mbalimbali ikiwemo ya kimataifa katika msimu mkubwa ambapo kila timu inahitaji kufanya makubwa zaidi. Usajili unaoendelea ambao unaozungumzia leo ni usajili unaoendelea ndani ya timu ya Yanga ambao wamejipanga kuhakikisha wanafanya mambo mengi makubwa, na sasa wanaendelea kufanya usajili ambao kwa namna moja au nyingine utaweza kuwa na tija kwa upande wao. Taarifa nilizozipata baada ya taarifa za kwamba ataondoka mshambuliaji wao tishio Fiston Kalala Mayele. Sasa taarifa kubwa iliyopo ni kuhusiana na SANKARA KARAMOKO kujiunga na Yanga. Kupitia vyanzo mbalimbali vya habari za michezo nimeweza kuarifiwa kuhusiana na jambo hilo. Anaitwa Official Romeo 255, anasema hivi, mchezaji anayetarajiwa kutambulishwa muda wote kuanzia sasa ndani ya Yanga, the next ni SANKARA KARAMOKO. Nami nikatafuta taarifa za SANKARA KARAMOKO. Anaitwa SANKARA WILLIAM KARAMOKO, mchezaji mwenye uraia wa Cote d'Ivoire, yani Ivory Coast, ambaye anacheza kama center forward. Mchezaji aliyezaliwa tarehe 9 Novemba 2003, ana umri wa miaka 19. Ni mchezaji ambaye ana sifa mbalimbali, amewahi kutoa tuzo mbalimbali. Kwanza ni kuwa man of the match katika michuano ya African Nation Championship nchini Algeria iliyofanyika mwaka 2022. Mchezaji huyu ndiye ametajwa kujiunga na timu ya Yanga. Kupitia taarifa ya Official Romeo 255 Next, anasema kwamba naye anakuja katika ardhi ya Tanzania kutokea ASEC Mimosas, atatambulishwa wakati wowote na wananchi Young African msimu ujao hapa Aubin kule Karamoko, na huenda wakaanza kukabana katika ngao ya jamii. Sasa Simba wakiwa na Aubin, hawa Yanga watakuwa na SANKARA KARAMOKO. So msimu ujao hawa wachezaji watakabana. Simba wamemchukua huyu na Yanga wanamchukua huyu. Hizo ndo taarifa kubwa za usajili zinazoendelea upande wa Yanga. Una yapi katika hili? Share kwenye upande wa comment, ya comment section. See you next time. Bye bye.